Nataka nikuulize hivi kwamba kwa nini upo kwenye ndoa lakini ni mtumwa? Kwa nini upo kwenye ndoa lakini wewe ni mhanga mkubwa? Kwa nini upo kwenye mahusiano lakini wewe ni mtu unayelia, unayeteseka, unayehangaika, unayesumbuka, unayepitia changamoto kubwa sana hapa duniani? Maisha yako usije ukakubali kila siku kulia wakati mwenzako anacheka. Maisha yako usije ukakubali kila siku unatoa jasho, damu, wakati mwenzako yeye anaenjoy, anakula bata. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kuteseka, kuumia, kuhangaika, kusumbuka na kukosa furaha hapa duniani. Mtu aliyekutesa, anayekutesa, atakayekutesa, ndugu yangu, ana mpango ulie, usumbuke, uhangaike, ukose furaha. Njia pekee ya kumfanya yule mtu anayekutesa asikutese tena ni kuwa tayari kumwachia uhuru 100%. Kuna vitu anafanya ambavyo ulikuwa unakubaliana navyo kwa sababu unampenda, acha kukubaliana navyo. Kuna maisha alikuwa anakuendesha kama gari bovu eti kwa sababu umempenda, usikubali hiyo hali. Kuna pesa alikuwa anakulazimisha umpe kwa sababu umempenda, unampa, usimpe. Kuna vitu ulikuwa unavifanya kwa sababu unampenda, acha kuvifanya. Kama alikuwa unahisi unamhitaji lakini bado akakuumiza na bado unamfanyia yale yale na anazidi kutesa, ina maana kwa nini unatoa maisha yako kwa mtu ambaye hatambui thamani yako? Lazima ifikie hatua ujue kwamba maisha yako ya kujitoa kupitiliza kwa mtu ambaye hakuhitaji ni kama unacheza singeli kanisani, ni kama unatembea polini lakini upo peku na kwenye miba. Ni sawa unapanda huko njia panda na umefumba macho na umevaa maski na hauoni kokote, hujui njia gani upitie. Maisha yako lazima ujue kwamba hatua za maisha yako, maamuzi kwenye maisha yako yanahitaji ujasiri wa kuwa tayari kupoteza kitu ndo ukipate. Wanadamu wengi sana linapokuja swala la mapenzi tukawa na hisia tukajimwaga twi twi twi, tunasema oh my God, I cannot leave this woman, I cannot leave that man because I really admire him. Lakini kumpenda, kung'ang'ania, kulilia, kupigania sio kusema unapata, bali unakosa. Watu wanaopigana huwa hawapati, hawashindi. Watu wasiopigana ndo wanaoshinda. Watu wanaolilia kitu huwa hawapati, lakini watu wasiolilia ndo wanaopata. Watu majasiri ndo wanaofanikiwa. Watu wenye hofu huwa hawafanikiwi. Watu ambao wanaamini watapata ndo wanaopata, lakini watu wasioamini huwa hawapati. Leo nataka utengeneze system ya imani isiyo ya kawaida. Kuna vitu unavihitaji, acha kuvilia, vitakulilia. Kuna mapenzi, kuna mpenzi unamhitaji, acha kumhangaikia, atakuhangaikia. Ni kweli mahusiano ameshabadilika, hawekezi kwako, hapigi simu, hatumi message, ameshaanza kukupuuza, kukudharau, na ukimpigia simu anakwambia kata, mimi sikuhitaji. Kwa nini unanisumbua? Nimekwambia tuwe marafiki, tuachane tu. Kwa hiyo amesha kuona ni kama kapi fulani. Kwa nini ukubali kila wakati kuwa kapi na wakati wewe umeumbwa na Mungu, amekupa kipawa na nguvu ndani yako? Lazima ifikie hatua uamini kwamba wewe ukuja hapa duniani kuzurura tu, kutangatanga tu, huna thamani. Ndugu yangu, lazima ifikie hatua unapoteseka na wewe hurumia maisha yako, kwa sababu huwezi ukampenda mtu na wakati wewe hujipendi. Nafsi yako jinsi unavyoipenda ndo mpende yule mtu kama anakutesa na wakati wewe unampenda, ya maana hapo unakosa furaha na amani. Wanadamu wengi sana hapa duniani tuko tayari tuwanyenyekee na binadamu kama Mungu. Wanadamu wengi hapa duniani tuko tayari tupige magoti tulie, oh my God, I cannot live with that. Ndugu yangu, ni kweli sawa hutaki kuishi bila yeye, lakini yeye kwa nini anataka aishi bila wewe? Lazima ujiulize hilo swali. Kwa nini unampenda lakini yeye hakupendi? Kwa nini unamlilia yeye hakulilii? Kwa nini unamthamini yeye hakuthamini? Mtu asiyekuthamini sio kusema umchukie, mwachilie tu, muombe. Unapokuwa unahitaji kupata kitu ambacho ni kigumu kukipata, jitoe. Linapokuja swala la mashindano juu ya kupata kitu, wewe jiweke pembeni, wapigane, wataumizana, alafu unakuja unabeba kirahisi. Kuna kanuni za kupokea ambazo kibinadamu wengi hawaamini, lakini kiroho inawezekana. Watu waliokutesa acha kuhangaikia nao, wewe waache tu, watajitesa wenyewe.
Kila aliyechimba kaburi lazima atumbukie mwenyewe. Kila aliyekukataa lazima akataliwe. Kila aliyekutesa lazima ateseke kwa ajili yako. Kila aliyekusumbukia wewe utamsumbukia, lakini wewe usipomsumbukia atakusumbukia. Leo nataka nikupe siri. Ni kweli umemwona mtu unampenda na hutaki kumpoteza na unahitaji akuoe, usimsumbukie, acha yeye akusumbukie. Na hata kama akitaka kuondoka, acha aondoke, atakurudia na atakusumbua. Ukijua siri hii, nakupa uhakika hakuna mtu yeyote atakayekutesa hapa duniani, wala hutosumbuka, hutohangaika. Wewe utakuwa ni malkia, utakuwa ni king, utatafutwa na kuandamwa kama dhahabu. Naitwa Apostle. Hiyo ni kanuni ya mvuto ambayo watu wengi wanahisi, oh, nitapoteza, oh. No, you cannot lose. If you decide to lose, you cannot lose. Ukikubali kupoteza, haupotezi. Ukikataa kupoteza, unapoteza. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.